Karibu katika ulimwengu wa habari za Kiislamu. Ndugu mtazamaji wa Aqsa Channel, dunia hivi sasa inakabiliwa na tatizo kubwa la ugonjwa wa corona au COVID-19. Kwa muktadha huo, watu wamekuwa wakifanya juhudi mbalimbali kulingana na nafasi zao kukabiliana na tatizo hilo. Ni katika juhudi hizo ndipo tumeshuhudia wataalamu wakija na chanjo ya kujikinga na ugonjwa huo. Hata hivyo, chanjo hiyo imepokewa kwa namna tofauti. Wapo wanaoikubali na wapo wanaoipinga. Aqsa Channel leo imebahatika kuwa miongoni mwa vyombo kadhaa vya habari vilivyofika katika kituo cha afya Magomeni jijini Dar es Salaam kushuhudia katibu wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania Sheikh Ponda Issa Ponda akipokea chanjo hiyo.
Sheikh Ponda Issa Ponda, na nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kupata chanjo, na kuanzia jana tulianza zoezi katika familia yangu. Alikuja mke wangu alichanja hapa jana, na leo nimekuja mimi nimepata chanjo ya COVID. Kwa hivyo mimi nimejiridhisha, nimejaribu kusikiliza hoja mbalimbali za wataalamu na nikavutiwa na hoja ya kuonyesha kwamba ni vizuri kuchanja kwenye jambo hili. Kwa hivyo mimi naona ni jambo zuri.
Labda shehe niambie, unaonaje hii chanjo kwanza?
Mimi naona kama ni jambo zuri, ni jambo ambalo kwa sasa linafaa, kwa sababu tatizo lipo na wataalamu wamegundua hii dawa na imefanyiwa majaribio na matokeo yanaonekana ni mazuri. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba wao wenyewe wamekiri kwamba kwa mujibu wa kanuni za kuthibitisha dawa iliyokuwa bora kwamba hilo halijakamilika. Lakini wanasema kwa sababu sasa hakuna dawa nyingine na ugonjwa upo, kwa hivyo wao wanaona kwamba ni sawasawa itumike kwa dharura. Kwa hivyo wanakiri kwamba kwa mujibu wa kanuni za vipimo vya kuthibitisha ubora wa dawa kwamba muda wake haujafika, lakini kwa mlango wa dharura hakuna namna, kwa sababu hakuna dawa nyingine isipokuwa ni hii hapa. Kwa hivyo kwa msingi huo tunaona kwamba ni sawa sawa kuitumia. Kwa hivyo mimi nimeona kwamba ni vizuri.
Usisahau kushare na kusubscribe.